E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto pamoja na mashabiki zake. Hawa ni timu Hamisa Mobetto. Naona bwana ni Hamisa Mobetto pamoja na mashabiki zake ambao ni timu Hamisa Mobetto. Hapa bwana bado tuko na ile story ya kwamba Hamisa pamoja na Kevin Swax ndo hivyo tokea siku ya jana wameweza kuonesha kila kitu, kuthibitishia walimwengu kwamba bwana hawako pamoja kwa kufuta kila mmoja kufuta picha za mwenzake ambapo Kevin Swax alifuta picha zote za Hamisa Mobetto kwenye akaunti yake Instagram, lakini pia Hamisa Mobetto akafuta picha zote za Kevin Swax kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo kila mmoja amefuta picha za mwenzake kwenye Instagram yake. Sasa hapa bwana, timu Hamisa wamekuja na kuanza kuambia wale wote ambao wanafurahia hili penzi kuvunjika, ambako kama huyu hapa amekuja tu na kuambia kwamba kwa nini unafurahi Hamisa Mobetto kuachana na Mr. Bonjour? Kwa nini ufurahi? Kwa nini unafurahi? Kwa nini ufurahi Hamisa Mobetto kuachana na Mr. Bonjour? Eti mimi ningelikuwa wewe, anasema kwamba kwa nini ufurahi eti? Anasema mimi ningelikuwa ni wewe ningeogopa. Hujui kituo kinachofuata ni wapi? Ukute ni kwa mumeo. Kwamba bwana, kwa wale wote ambao wanafurahi Hamisa Mobetto kuachana na Kevin Swax. So huyu hapa anausema angelikuwa ni yeye angeogopa kwa sababu hajui kituo kinachofuata ni wapi. Hamisa Mobetto anaweza akaangukia kwa mumeo. Anasema kwamba ukute ni kwa mumeo, sababu why not? Why not? Anasema mnajisahau sana na unaamka asubuhi unakuta watu tayari wameshafungua na fan page Hamisa na Baba Fule Daily, Hamisa Baba Fule Lovers, Hamisa Baba Fule Memes na kuendelea. Anasema kwamba anasema kwamba upendo tayari aliwaonya. Anasema usifurahi juu yangu adui yangu, sasa jiroge. Anasema huduma ifike kwako. Anasema kwamba tunawaonya jamani, sio kwamba nawatishia, hapana, ila tunawaonya usifurahi sana Hamisa Mobetto kuachika, huwezi ukajua kituo kinachofuata ni wapi. Akaja akasema Hamisa ni kwamba Hamisa Baba Fule Lovers, akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba aliyemroga Hamisa kashakufa na wakumuogopa hayupo. Anasema kwamba sijui ana shida gani mdada wa watu. Anasema kwamba nimeumia sana walai, nikajua safari hii atatulia na Soax, kumbe wapi. Yeye akaja akasema nilivyoona Jux yupo karibu na Kevin Sowax basi nikajua penzi la Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax limefika ukingoni muda si mrefu. Kwa sababu kwamba hapo hamuna kurogwa, ni maamuzi tu. Hamisa ana miemuko, huenda asingemposti yangeisha kwamba yangeshaisha muda tu tusingelijua. Anasema kwamba tumshauri tu asiposti mtu mpaka walau wafike mwaka. Anasema kwamba ujue mwanaume kabla hajaja kwako anakusoma kwanza kila kitu. Anasema kwamba huyu alimsoma Hamisa Mobetto baada tu ya kumpa renji Hamisa akachanganyikiwa, kamposti kaanza kujifanya Rich Rose kila sehemu makomenti. Anasema kwamba huyu kaka alimjua vizuri Hamisa Mobetto, Game of Fame na hao followers watapuputika. Anasema kwamba huyu shemu alituacha kwenye mataa siku ya birthday ya Hamisa Mobetto, sina hamu naye kabisa, kila saa suni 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 suni. Hamisa kuwa kwamba Hamisa kuwa making wana tabia ya kukuchoresha, lakini hapa alikuwa anamaanisha labda Hamisa kuwa makini. Sasa maandika Hamisa kuwa making. Hamisa kuwa makini, wana tabia ya kukuchoresha. Anasema kwamba hawa wapopo asije mwingine akakuhonga V8 ukaeuka. Anasema kwamba huku wewe piga pesa mfiche huko huko kabatini, atajijua mwenyewe, ila nisiongee sana, ngoja nisubiri, huenda shemu Akatusurprise. Mimi mpaka nasema Zuchu na ukomavu wake ule, Diamond Platnumz kamganda gandu ka mapenzi sio marahisi bwana. Anasema kwamba na yanahitaji kwamba hayahitaji haraka wala pupa. Anasema kwamba wenye hela hawatuliagi. Yakaja akasema kwa kweli sasa hivi aliwe tu kimya kimya kuliko huu puuzi anasema kwamba kuliko huu puuzi wa nyoya kuota kila mahali. Anasema kwamba nimeboeka kwa kweli jinsi maadui zake wanamcheka. Yakaja akasema kwamba Hamisa akishtuka sehemu anahama. Anasema bwana ana familia huko kwao. Yakaja akasema pia kwamba renji gani tena jamani, kama ni ile Vela dada salijinunulia. Yakaja akasema kwamba iwa na mwanaume akisha kusoma fulani ni mgumu, kwamba akisha kusoma fulani ni mgumu kumkonvinsi akisha fanya maamuzi yake kichwani. Yakaja akasema pia kwamba watu mnalala ila Hamisa Mobetto hakuna, watu mnalalamika ila Hamisa Mobetto hakuna kwenye mahusiano na yule kaka mwenzenu alilipwa, lakini alikuwa anamaanisha kwamba hakuwa kwenye mahusiano na yule kaka mwenzenu alilipwa ili aende mjini Instagram. Mkataba umeshaisha, kila mtu sasa hivi ni kivyake. Hii akaja akasema pia kwamba Hamisa Baba Fule forever. Yakaja akasema kwamba hebu nisikilize huu wimbo. Yakaja akasema kwamba olewa na Manara, aolewe na Manara tu kama mke wa pili, huenda hapo akatulia. Yakaja akasema beautiful girl, wengi huwaga hawana bahati kwenye mapenzi. Yakaja akasema kwamba nimecheka kwa sauti kwa sababu kwamba upendo aliwaonya, lakini anasema wewe waache tu wajizime data. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wembe bado subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.